Unavaa kama jangiri, mkora, na unabaki na mdomo Bwana asifiwe.
Oh my God.
Funga ile mlango. Funga mlango. I don't like drama here. Funga mlango na utoke hapo kabisa. Wewe enda hospitali. Ama peleka hiyo mapepo polisi. Ukatolewe huko. Am I right or not? Am I right?
Sio mzuri baba.
Maana saa hizi tumefanya yote hiyo. Mtu akuje hata hakuweko, atajua tumeanza wapi. Watu wengine wamesha chamuka chamuka, wameiva. Yeye mtu ndio anaingia saa hizi. We pita, enda hospitali ama enda polisi. Usiniletee kisirani hapa. Nakuja mimi naongea ni chafu, niwekee mapepo hapa mpaka saa ngapi? Kwenda hospitali ama urudi uende polisi. Mimi si pastor, mimi si bishop. Sitaki kuvutiwa na mtu. Hata sitaki kupendwa na mtu mimi. Sitaki mnipende. Mkinipenda mtani haribu.
My God.
Lazima wale wachache mnanisikiliza, mimi niko na hasira. Ninaona watu kwa vyombo vya kwa nini? Kwa social media.
Who did this to us? God have mercy upon us.
Wanashambulia wahubiri, mind your own business.
This man.
Hubiri mama yako. Kama sisi hatuna Mungu, wewe hubiri mama yako. Fungua yako pale. Fungua yako huko. Stupid. Kila saa mnaamka wahubiri. Tufanye watu nini? Sisi ndio tunaokoa watu. Kila saa mnashambulia wahubiri. Tufanye nini? Hata mama yako mwenyewe ulimletea kisirani akakutoa kwa tumbo lake. Mjinga wewe. Akakusukuma na madaktari wakamsaidia. Push. Hii na trend hii. Really? Hii ni mbaya. Hii leo itakuwa kwa TikTok. Watasema nimechanganyikiwa siku hizi. Na ubiri wa kofia kwa kanisa. Enyewe ziko hizi. Na ingine hapa hii.
Hii ni maajabu.
Hii ni noma mzee.
Umekucha.
Wajua mkuniona wakati huo nilikuwa mwenyewe. Hamkuniona.
Oh yeah.
Hamna picha zangu, mimi nilikuwa mwenyewe kabisa. Sasa hii nimeletewa.
This man.
Watu wa TikTok. We. Mjinga wewe. Si useme kwa ng'ang'a hakuwezi endwa bila kuku. Stupid.
Oh my God.
Mind your own business. Si upungue yako.
Anayeongea huwa ni afadhali. Ukiona unapigana na mtu na amenyamaza, achana yeye. Hujui kama amekufa ama ako hai.
Manake nini sasa? Nakaa kwenye position pasi amnipi. Kimwaga hata lawama. Yaani kuniwekea hapa tu. Hapa nilibaki na kifo. Nilikuwa niwaleta kati mapema.
Kwani wewe shetani alihamia kwako? Nyenye nyenye hapo. Rubbish. Wale watumishi wa Mungu mnaamka, tokeni kwenye sarakasi za politicians. Politicians are killers. They kill the body of Jesus. Pole pole tu. Ni hawa hawa walikuja wakatengeneza wakatengeneza. Nilipoenda hapo nilipewa katiba. Kumbe kanisa ilikuwa imetengeneza katiba yao. Sasa wakati hawa waliingia kwa kiti, hiyo katiba ilikuwako na imesainiwa na mawakili watatu. Ati kanisa haitaguswa. Sasa tukaoneshwa na huyo mzee mmoja yuko hapo. Akatuambia hii tulitengeneza na ilisainiwa. Sikujua hiyo.
Sasa wanasema bona hii katiba imerukwa. Nikawaambia we hujui wanasiasa, hata ukasikia amekufa mtupe kwa moto kwanza. Ate ule anasema ati kanisa ati lazima tuwe na degree. Degree ya mama yako. Degree ya kuongea mambo ya mama yako. Mukatana mimi nilikuwa nilizaliwa 19, my first girlfriend in 1967. Uliza mama yako boyfriend yake ni lini? You can't tell me how to preach. Mimi uniambie mtu wa university. Mimi nimetoka jela, nimebeba bunduki, nimevuta bangi, nimerepu wanawake. Na ubiri watu waokoke. Wewe uniambie hata hujui chawa ni nini. Umezaliwa hapa uniambie vile nitahubiri. Wewe dabuge mtengeneze hiyo yenyu. Don't try here. Don't try. Na hivyo try mtakulana. Nimesikia mkisema nirudishe pesa ile nilipewa na government.
Si ndio?
Mimi sikupewa takataka. Mind your own business. Mimi sina sadaka nilipewa na mtu. Hata wewe mwenyewe kama ulinipatia reverse.
Vizuri kusema ukweli.
Hii si kioski. Hii ni nyumba ya Mungu na ataitwa Mungu. Hata nikiondoka atabaki akiitwa Mungu. Mtu aseme amen. Mimi wale mnasema ati nirudishe pesa, mimi sijapewa pesa na mtu. Sijapewa hiyo takataka. Mimi si mgonjwa, na hata Mungu wangu hata nikawa na 10 atanitumia na hiyo 10.
Connecting, connecting.
Kwa hivyo muache kusema ati nirudishe. Mimi sikupewa kitu. Uliniona nikikula State House?
My God.
Muliniona huko? Shut up. Mind your own business. Rudisheni nyinyi ndio mlikula hizo. Msiniambie ati ni sikupewa kitu na mtu. Hata mnanichokosa bure. Mimi uliniona nikipewa? Uliona siku moja mtu amekuja kunipea takataka mimi? Na nimetairiwa, ananitairisha. Wewe wacheni kunisumbua. Mimi uliniona nikikula?
Wool up nigga, wool up, wool up.
Mkioshwa mikono mliniona? Kiambiwa mtabiri huko nje, uliniona mashika makata? Mind your own business.
Wazazi tuambie watoto yetu ya kwamba ni lazima tuheshimu ofisi ya rais, kwamba ni lazima tufundishe watoto wetu kuwa watoto wa hekima, wasitumie mtandao vibaya. Nchi zingine mambo ya social media imepigwa marufuku, haiko kabisa. Nchi
Uongo hiyo.
Shenzi sana. Nchi zingine hazina hii nafasi, mnasema we have a constitutional right.
Bwana, watu si wajinga bwana. Watu si wajinga vile mnadhani.
We are neither fearing your allegations. Sisi kama vile tulikueleza wakati ya campaign, sisi ni watoto ya Mau Mau. Hutatutisha. Tukasema vizuri sana, hatujabeba watoto kwa mgongo. Hakuna Mkenya hapa ati anaogopa mtu. The reason why we don't go around shouting is because we respect our
Pesa ilikuwa inaletwa na magunia, inawekwa kwa ndege, inapelekwa kwa mtu nyumbani, inapelekwa kwa mwingine, kwa mwingine.
I can't accept.
In the next few days nitatangazia Wakenya pesa ilienda kwa nani, kwa nani, kwa nani, kwa nani.
The next thing, learn to use romantic words to your partner. Hi darling, I love you. You are so sweet. You are my size. Hey, can you imagine? Hey, umeambia mzee you are my size.
My God.
Ah, kipimo changu, wewe ni kipimo changu. Jana ulikuwa umepaka nini? Ulikuwa mtamu, mtamu. That's the language of a husband and a wife, not a boyfriend and a girlfriend. Sasa mliacha hiyo, ndiposa mnaboeka katika marriage. Emotionally you have to connect. Na kufeel, na kufeel. Mpaka akiwa pande hiyo ingine analong kukuja nyumbani. Dad, na kufeel, na kufeel. Na ni bwanako. Can you imagine mtu akwambie hivyo?
My God.
Most people think that most of the marriage Shida zao ni hapa. Vagina and penis, they have no problem. In fact, wakisikizana, huyu mwingine anaanza kumwaga mate akingoja huyu mwingine, hawakuangi na shida. Vagina and penis, they don't have a problem. Joystick and Joywell wanapendana sana. Kwanza wakati wa waguzani wanasikia kama wangeongea wanaweza kukusomea ujue Yesu ni Bwana.
Na kilabu hapa inaitwa Mwitiko stand, Mwitiko Musasa. Musasa na Mwitiko. Hiyo ndio inamaliza hapa wamama. Hiyo kilabu tunaomba ifungwe. Mimi kama mwanamke tunaomba hiyo kilabu imemaliza wanawake, imemaliza watoto.
Kuku wewe.
Mimi mwenyewe nimekuambia mara ngapi, hizi kanisa ni zile mulitoka. Hapa ni kwa kijeshi. Hapa ni kwa wanajeshi. Nimeishi nikiwaambia hiyo.
I can't accept that.
Nimeishi nikiwaambia watu kwa TV, kanisa ni zile, mrudi kule mlitoka hizo kanisa mkakalie viti. Hii ni jeshi.
Umekucha.
Ni jeshi ya kukomboa. Na ndipo kila mara nasikiaga naumia moyo nikikumbuka kule nilitoka. Hivyo amesema upcoming preachers, umesikia nikiwaambia stop. Ukisikia na kwa Mungu anakuambia ukahubiri, usiende mpaka aconfirm. Sababu kuna roho nyingi zinaita watu. Nikakwambia ukisikia sauti nakwambia enda ukahubiri, kwanza mwambie wewe ni nani. I want you to confirm to me. Maana saa hizi watu wako na wito, kila mtu wako na wito, na ni mapepo zinaitana. Yes, they have their own masters. They can call. They can give. Anaitwa by Jesus.
Unajuaje?
God have mercy upon us.
Nasikia baba anakuja.
Baba ya nani?
I wonder.
Tutapiga hiyo matako yako teke.
Hiyo ni sawa.
Wewe una baba kwenu?
Kwenda wewe.
Unakuja kutafuta mtu anatangatanga kwa barabara unaita baba. Wewe umekosa baba ya kwako.
Who did this to us? God have mercy upon
Tuesday. Tunarudi uwanjani.
Hawawezi. Hawawezi.
Tunarudi uwanjani.
Ni ukumbafu. Wachana na hiyo kabisa.
This man.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Nimefurahia zaidi zaidi kabisa mzee alipoanguka. Hapa Kenya tumegundua mzee
Sana sana mimi naombeaga chakula nikiwa nimefungua macho.
Kwa nini?
Sababu naweza omba mtu aweke, nifunge macho, mtu aweke mkono achukue nyama. Na hata sipendi maombi mengi. Tulienda mahali ingine kwa mama moja alikuwa ametupikia kuku hii ya kienyeji. Alafu ameweka nini kachu, hiyo harufu inanuka mzuri sana. Sasa akaomba maombi, akaomba wale wako jela, wale wako hospitali, wale hawana kitu. Mimi nikafungua maombi nikasema wale hawana kitu wakija na ni sahani hii moja. Mimi nikachukua. Maana amesema wale hawana kitu, labda wako hapo nje wasikie maombi waingie. Mimi nikachukua nikaanza kukula. Akifungua macho, haya kamuleile. Nikamwambia unajua mimi nilikuwa nimeomba jana. Nilikuwa nimeomba jana, niliombea leo, Mungu naomba ile chakula tutakula kesho. Kwa hivyo nikamwambia it is covered for.
This man.
Continue.
Kuna maombi ya chakula ambao hahitaji yes, hahitaji amen, hahitaji kufika.
Hii ni maajabu.
Ule pasta wa kwenyu amesema ule mwingine aliletewa kondomu.
My God.
Huyu naye amesema ati ununulie baba yako pombe.
This man.
Ici ni ngui kana ni takataka cianako. Hata ndio government imeangalia kasema hii ni vioski hizi.
Ya Mungu ni mambo gani?
Wamekaa government ikaangalia ikasema hizi vioski. Unajua kwa nini wanakuja kutax?
Connecting.
Wanaona zile vitabaa mumeuza na mishumari, nasikia msumari iji tatu ni 3,000.
That I can't accept that.
Ununue msumari ukapigilie kwa mlango, adui yako atakufa.
Oh yeah.
Guishi.
Mkufe wenyewe tu. Ule mwingine alipaka watu mafuta akakufa. Kwa nini hamjakufa?
Haki ya Mungu ni mambo gani?
What are you doing now?
Nakaa kwenye position pasi ya mnipi. Kimwaga hata lawama. Yaani kuniwekea hapa tu. Hapa nilibaki na kifo. Nilikuwa niwaleta kati mapema.
Kwani wewe shetani alihamia kwako? Nyenye nyenye hapo. Rubbish. Wewe usikii. Hata vile umekaa hivi, sasa umekaaje namna hiyo? This is the church, man. Don't say like, kaa vizuri. Kaa vizuri. Wacha ujinga hapa. Kaa vizuri kiti. Mtoto wa miaka 15 nimeona ati amewekwa mimba. Na mwenye kumweka mimba akaenda akamuua. Cousins wanalalana. Mtoto wa brother yako analala mtoto wa huyu. Wanazaa takataka. 90% ya harusi zinazofanywa si harusi, ni uongo. Kwanza wamekaa wakikulana wakikulana wakikulana, wanakuja kwa kanisa. Hata walikulana Monday na harusi ni ya Saturday. Alafu hebu fungua yeye tuone kama mtu mlikuwa naye Monday, si unamjua?
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Hebu kisi yeye. Umejuaje? Na ni mbele ya pastor, na ni mbele ya wazazi. Kisi hii ni ya nini? Kisi ya kwanza iwezi kuwa hivyo. Hii si kisi ya kwanza hii. Hii ni makoni man, ni wauaji. Unaona wewe naitana watu wa mahitaji. Wewe ni fala sana. Hizo nguo ni mitumba, angalia ni mitumba.
Wool up, nigga. Wool up, wool up, wool up, just wool up.
Na wewe hauna mahitaji na ni mitumba hiyo umevaa. Ni ng'ombe mno huyo. Mitumba na hata wewe huoni mahitaji kwa sababu mwanaume enda kule toka kwa wanawake wewe. Shindwa wewe. Na nyinyi mapasta, wale mapasta, funga mdomo yako, mind your own business. Mbinguni si kwa mama yako. Wewe hubiri ile umepewa ama namna gani?
What?
Kama umepewa kutengeneza meno, tengeneza watu meno.
Oh yeah.
Na miguu achana nayo. Kuna wale mapasta wazuri sana, fanyeni uzuri yenyu. Chekesheni watu wapendwa, wadogo, stupid.
Connecting, connecting.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.